Wacheni Mama Koko. Mama Koko anakuanga na evidence.
Yeah, evidence iko, tumeona kwamba kweli Manani anaendelea bado anaendelea kunyongesha na kuchapa watu misuli misolombo, lakini sasa hii inatusaidiaje kwa ile issue ya yenye tulikuwa nayo, topic ya Amanda, Nyako na Geoffrey?
Ni mimi ndo nimeambia Mama Koko achezeshe evidence, watu wameuliza, so it's okay.
Gigi na Mama Kuku mwende mmeze Brufen. Mmemeza Brufen? Mmemeza Brufen?
Ai,
Eh? Mmemeza Brufen Gigi host. Mmemeza Brufen?
bwana.
Mimi nilikuwa nimeanza kuwapatia evidence ya hiyo vitu penye ilitokezea, lakini vile niliambiwa niachane nayo, nimeachia hapo. Juu sitaki watu waanze kuhost tena.
Sema hawa watu watatu ya uadui wao hawataimaliza, ni either wao wenyewe wamalize.
Ona nini depression?
Do you know why she has stopped talking? Because the person they were talking about, ati nilimsengenya, amejitokeza. Ndio huyo hapa. Kama wacheni niwaambie story. Mwenye walikuwa wanamuongelelea amejitokeza. Huyo amemwambia wawache hizo story. Yeye yeah, hataki mambo mingi. Ndio huyo hapa. Na you know what? She was lying that I said huyo mama ako na mtoto kiwete. When you want to lie and you cannot convince the world about your lies, eh? Huyu ndio huyo dem amejitokeleza hapo akaambiwa, "Can you stop it?" You can see me there. I was very young and beautiful, eh? Unaniona? You can see Nyako there. That was 2021. Huyo mama amebeba mtoto. Huyo mtoto ni kiwete. Amesema nilisema nilileta mtoto wa huyu mama online ati mtoto wake ni kiwete. Huyo mtoto ni kiwete. Huyo ndio msimama amepandapo juu akamkomesha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukianza na vituko zako bila heshima anakudrop, hata kama game haijaisha anakudrop. Kwa hiyo watu, unajua, inategemea na ile heshima mtu anataka. Ile heshima mtu anataka ni aheshimiwe vile anataka. Na watu wengi huku kweli wanafanya content. Content kila mtu anafanya.
Official. Official. Hata Nyako anachezanga dare game hatusingi watu lakini watu wanamtusi, waambie. Tell them.
Kwa hiyo ukitengeneza content, tengeneza polepole. Tengeneza polepole. Hii dunia bana si ya mtu mmoja, ni ya mabillions of peoples. Tengeneza polepole content. Na watu wengi vile tunaongea hapa TikTok, wengi wanatusikia, si sisi peke yetu tunasikia. Tuko na over 314 peoples na bado kuna wengine na wengine na wengine wanasikia vile tunaongea. Vile wewe ulisikia hizo ukarekod, hivyo hivyo ndo watu wengine wanatusikiza. Na heshima ya mtu, hata kama uko mdogo ama mkubwa, unafaa upewe heshima yako vile unastahili kupewa heshima. Ukizeeka, ukiwa mdogo, mtoto, kila mtu anafaa kupewa heshima yake hapa kwa hii familia moja. Umeelewa?
Official. Official. Waambie hata Nyako akicheza game ya dare hatusingi watu. Tell them kwa sababu wajuu unakuanga pale, waambie hatusingi mtu, waambie.
Nyako akicheza game hatusigi mtu. Umeelewa? Na tuseme ile ikifika 1000 mtu si anaambiwaga enda uwekelee, kama ni umeniambia niende niekelee ndoo kwa kichwa. Si lakini sio matusi jamani. Si matusi. Mimi kwanza huyo anasema mimi
Official. Sasa unatafuta njia ya kwenda kuombea Nyako.
We.
Official.
Sema unatafuta njia ya kupeleka maombi kwa Nyako uende kumtabiri na kupatia kwa kakwota.
Ukweli ni
Sema amen.
Official.
Nyako ananipeaga
Sema unatafuta njia ya kwenda kuombea Nyako.
Official, hapa tuseme
hakuna kitu nishawahi pewa kwa Nyako.
Useme unataka kwenda kuhubiria Nyako. Si useme tu official
Hakuna kitu
Official, wacha tuseme
unataka kwenda kuhubiri kwa
nishawahi,
ukweli.
platform ya Nyako upate followers.
hakuna kitu nishawahi pewa hata shilingi moja, hata 10 bob, hata 1 bob sijai pewa.
Sema unatafuta njia ya kufika kwa Nyako ende kumtabiri.
Lakini mi naongea ukweli, mi naongea ukweli kwa maana hizi vitu mnatoa hizi hakuna evidence.
We official, official.
Mama Kuku, hakuna evidence yoyote uko naye eti hizo vitu zilifanyika.
Nani official, hebu sikiza.
Hizo ni content watu wametengeneza.
Official, hebu sikiza. Official, hapa tuseme tu ukweli. Nyako anajulikana kama president wa matusi. Yeye ndio president wa matusi. Hapa tuseme tu ukweli.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Lakini ujue kuna ile matusi ya utani na kuna ile matusi deep. At least hata mi kuna ile matusi nikikwambia dada, sahii nikwambie kuna tusi nikikwambia utasikia umekasirika ama umekwazika, si ndio? Eh?
Eh, kweli.
Na sasa hiyo matusi ya kukwazika ndo Nyako atakagi na ndo manake munamchukia. Na Nyako atabaki kuwa Nyako, hatabadilika na atabaki kuhit na atabaki kuwa na life poa vile yule.
Official,
Kila mtu ajitafutie life yake.
official, official.
By the way, kila mtu ajitafutie life yake.
Sema Nyako hajawahi tusi mtu. Official, sema Nyako hajawahi tusi mtu kuma mamake.
Eh. Ah, wapi mimi sijaisikia hiyo matusi kama hiyo. Nimekaa hapo more than hii ile ya yote imepita nimetap hii imeingia nimetafuta ile sijaisikia kuma. Ya.
Mama Keoti huyu anaishi Kenya ama anaishi wapi? Huyu ako Kenya ama ni Nyako mgani ama tunaongea juu ya Nyako tofauti?
Sasa wametukanana na wacha ni
Aki mi am lost.
Official, official, official. Sema Nyako hajawahi tusi mtu mkundu wa mama yako.
Ni Nyako mgani kwanza?
We nawe mimi kusikia hizo matusi. Watu wakitukanana watukanane kivyao, lakini wacha nikuambie katika hii app kila mtu anafaa kuwa na heshima yake. Umeelewa? Kama ukienda kwake ukimwona ni mbaya, wewe enda kwa si hata wewe unaweza fungua live yako.
Yaani official, official, sikia kidogo.
Si hata wewe unaweza Mama Kuku, si unaweza fungua live yako na ukafanya poa.
Nimekwambia,
Kama una mboro kubwa usipoteze wakati yako.
umesikia?
Kama una mboro kubwa usipoteze wakati yako.
Umesikia?
Na kuuliza mama Kuku, hata wewe si unaweza fungua live yako na ukafanya poa.
Mama Kuku huyo si Nyako.
Ni nani?
Mama Kuku huyo si Nyako.
Sikia.
Kama hauna mboro kubwa usipoteze wakati yako.
Ah,
Eh.
Mboro kubwa
Ah, hizo ni vitu By the way, hizo ni vitu Mama Kuku hata unajiaibisha bure.
huyo si Nyako.
Ni vitu unajiaibisha bure.
Mama Kuku umeedit, huyo si Nyako.
Mama Kuku, hizo ni vitu unajiaibisha bure. Walai, Mama Kuku, hizo ni vitu unajiaibisha bure.
Ah, ah.
Na hakuna pahali zitakupeleka na hakuna kitu zitakuongezea.
Shule na sukuma yangu, nikapanda ndege na sukuma yangu.
Zitakuongezea nini kwa maisha?
Sasa hii wanaishi maisha mzuri juu ya sukuma yangu. Yaani ni nani?
Na mimi ninawaambia ukweli, hizo vitu hakuna pahali zitawapeleka.
Sukuma yangu. Nikapanda ndege na sukuma yangu.
Kweli na maisha yenu, kila mtu afanye maisha yake, na ukienda kwa maisha yake ukiona huwezi taka kukaa na yeye, jipe shughuli, enda ufungue live yako vile vile Gigi amefungua yake, watu watakuja, tutaongea.
Sasa hii wanaishi maisha mzuri juu ya sukuma yangu.
Na ukiona hapa kwa Gigi huwezi kukaa, enda fungua ingine yako. Nani hii account hapa, hata unaweza fungua TikTok account hata 30. Enda fungua ma accounts, eka kaa huko kwa live yako, tutakuja tukusupport, ama tukipita na njia tukutapie tapie screen.
Wacheni Mama Kuku, Mama Kuku anakuanga na evidence.
Yeah, evidence iko, tumeona kwamba kweli manani anaendelea bado anaendelea kunyongesha na kuchapa watu misuli misolombo. Lakini sasa hii inatusaidiaje kwa ile issue ya yenye tulikuwa nayo topic ya Amanda, Nyako na Geoffrey?
Ni mimi ndo nimeambia Mama Koko achezeshe evidence, watu wameuliza, so it's okay.
Gigi na Mama Kuku mwende mmeze Brufen. Mmemeza Brufen? Mmemeza Brufen?
Ai,
Eh? Mmemeza Brufen Gigi host.
bwana bwana.
Mmemeza Brufen?
Mimi nilikuwa nimeanza kuwapatia evidence ya hiyo vitu penye ilitokezea, lakini vile niliambiwa niachane nayo, nimeachia hapo. Sitaki watu waanze kuhama tena.
Sema hawa watu watatu ya uadui wao hawataimaliza, ni ida wao wenyewe wamalize.
Ona nini depression?
Do you know why she has stopped talking? Because the person they were talking about, ati nilimsengenya, amejitokeza. Ndio huyu hapa. Kama wacheni niwaambie story. Mwenye walikuwa wanamuongelelea amejitokeza. Huyo amemwambia wawache hizo story. Yeye yeah, hataki mambo mingi. Ndio huyu hapa. Na you know what? She was lying that I said huyo mama ako na mtoto kiwete. When you want to lie and you cannot convince the world about your lies, eh? Huyu ndio huyo dem amejitokeleza hapo akaambiwa, can you stop it? You can see me there. I was very young and beautiful, eh? Mnaniona? You can see Nyako there. That was 2021. Huyo mama amebeba mtoto. Huyo mtoto ni kiwete. Amesema nilisema nilileta mtoto wa huyu mama online ati mtoto wake ni kiwete. Huyo mtoto ni kiwete. Huyo ndio mama amepandapo juu akamkomesha awache uongo. Sawa? So when you are trying to lie and you cannot lie, itabidi ufunge mdomo.
Bibi ya Peter Kenya mwenye alipandanga kwa nyumba akitaka kujiua akirukia kwa mapati hiyo Janet mwenye ako Dubai.
Huyo mama ndiye amepandapo akamwambia shut up because she's lying.
Papa Dalisha wakina anapenda walikuanga si sana sana Richard Ore, au ndio walikuwa watu. So by that time nini Nyako alikuanga kwa Amanda.
Mbona unasahau Gigi? Mbona unasahau Gigi, Mwiti, Rebecca?
Hiki sijamsahau. Pia yeye ako hapo. Wakina nini Karimi waliendanga, wakina Nelly Noel vile dadaka alikuja akamfukuza pia yeye akaenda anakujanga, lakini kidogo kidogo.
Yeah. Si ndiye yeye ndiye amepanda hapo akawakomesha because they are lying.
TikTok depression utachomwa na moto wewe, uko mchokozi.
Sasa nikwambie, Mama Kuku umemwona few minutes hapa nimeenda kugombana kwa dada ya Kiki nikisema we dada ya Kiki umepeana dada yako, kumbe amepost vitu za last year. Mimi nimejua ni za juzi. Mama Kuku anaweza kutupa kwa moto. Haya.
And by the way guys, mimi hii story ya kunyonga is story like any other story. I healed, I move on. Mulete hii story wa mara 1 million. For me it is like entertainment. Siku hizi mnanionanga nikireact. I got over that shit. It happened. There's nothing I can do about it. I wore that crown and I walked away from the crime scene. Sawa. So anybody trying to dig that grave again is wasting their time. Hainihusu. Talk about it, bring it again, fanya vile utafanya. I walked away from the crime scene and I'm alive. I went through so much juu ya hiyo story yenye I cannot allow that story yani in trigger in any way, because you know what, ni kama mavi ya kale ile ilioza kwa msitu ikakuwa manure. Now my heart is manuring. I'm starting a new life. I have known new people in my life and I am continuing. Everybody around me now know that story, but they are still stuck by me, which means ni watu wa kweli. They don't care about my past. Yeah. So nyinyi muongee mmalize, hainihusu. And I know why you are bringing these old stories to trigger me so that I can scatter the little things I have now around me. Jaboma is not walking away anytime soon. Team NOH and J are not dropping Nyako anytime soon. Kama hiyo ndio target yenu. Sawa. Kat and Maggie is not walking away soon out of my life. Eh? Nyako Foundation lazima iende.
I am the head of that department. Ile tutapata kidogo, tutaendelea na safari. Tap tap lazima tufanye like everybody. They were involved kwa hiyo story ya kuma. So they are like, what next? Mimi kuma yangu iko na mpaka familia yangu, mandugu zangu. I lost my family, I lost my closest cousins, I lost my closest friends, and you know what? I accepted it. I found new life. Na mtu ni stop ku breathe. Hii story imeni drain sana. And it is not draining me anymore. Mimi sahi ni kama hadithi hadithi, hadithi njoo. Kuna kuma ya mtu Telegram, haya. Tutandikie tuone basi. Kumbe ni kuma tu. Tulikuwa tunafikiri anatombwa. It is just nini, kuma ya mwanamke mwenye ashazaa watoto wengi, kuma ikawachilia. So what's next? I cannot look like a 20-year-old girl. Nimezaa watoto watatu, nimefanya abortion kadhaa, nilikuwa malaya. I enjoyed different types of mboros, sio Mchina, sio Mjapan, sio Mzungu, sio Mluya. Wenye walibahatika nilizaa nao. Shida iko wapi? Kwani hamjui nilikuwanga malaya retired? Ama nyinyi mtashinda mmetuuzia nini takataka gani hapa asubuhi na mchana? Hey, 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 we cannot breathe. For real? Mimi hata wanaume wanataka kunidinya juu ya hiyo kuma. Ni mimi ninakataa. Watoto wa 36, watoto wa 37 wananiambia Nyako, I want to F you. Ni vile mimi ndio nakataa. What is your problem? Move on. Kila tukikucha, oh, mnatupigia kelele. Can you guys find somebody and concentrate on that person? Mi niliisha. Content wise, I have nothing to talk about, something that can be analyzed. Can you get new content creators? TikTok is content. That was a content that went wrong big time. There was nothing serious about that shit. Can you guys move on? That was my mistake. You cannot carry it. I'll carry it to my graveyard. Msitupimie maneno hapa.
Kwa platform
Wote wamehamia huku.
Kitu nishawahi pewa.
Na wacheni niwaambie, kama haukupata fame 2023 kwa hii app, hapa tulipatanga fame juu ya kutukanana. Unashika mtu hivi shingo, mnapelekana na mtaratara, and we ended up in court. Kama hiyo 2023 ilikuacha nje, you didn't become famous, you will never become famous on this app. Because matusi imekuwa sasa ni kawaida. That is the order of the day. We have seen people who have tried to climb the ladder with matusi, they are going nowhere. Tafuteni content zingine. Content ya matusi hakuna mali inaenda. Alafu hii content ya unashikilia mtu unamtukana, unatumiwa lion, pia hiyo iliisha. Sisi sote sahii ni Team Tapas. TikTok Kenya, hakuna content. Na mimi hizo stori za sijui mtu amenikasirisha na kuja hapa kutetemeka kama stima imemwagiwa maji, I can't. Listen to this. Listen to this, guys. Listen to this and make something out of this. Listen to this. If you don't learn from this video I'm going to play, then you are dunderhead. Listen to this. Listen very carefully. Aya, msikizeni hapa. Because this thing, it is talking about me, what I went through. And if I cannot learn from whatever shit I went through, then I am very stupid. Hebu sikizeni.
Else.
You must be strong enough, clear enough, disciplined enough to handle the blessings you've asked for. If I told you that the delay is your advantage, would you believe me? Because it is. Without resistance, there is no growth. Without the valley, the mountaintop means nothing. Without the breaking, there can be no rebuilding. So embrace the test. Let it shape you. Let it strip away what no longer belongs. Let it burn off every excuse, every limitation, every ounce of fear. That's what the test is doing, not punishing you, but purifying you. And here's the truth most won't accept. If you are being tested, it means you are close. The closer you are to the door of destiny, the more fiercely the winds will blow. That resistance is confirmation, not condemnation. It is life's way of saying, you are on the path. Keep going. Prove it, and prove it you must. Because you don't get what you wish for. You get what you are willing to become.
Yes.
And becoming is not easy.
Yes.
It is not convenient. It is not instant. Becoming is a painful, beautiful, transformative process. One that strips away comfort, ego, and illusion and replaces them with clarity, discipline, and strength. But most people quit too soon. They interpret the test as a sign to turn back, and they abandon the dream right before the reward. Do not be one of them. Do not retreat when the trial begins. That is the exact moment to go deeper, to become relentless, because if the test is upon you, so is the turning point. You are not behind. You are not forgotten. You are not cursed. You are being shaped. And shaping takes time. The oak does not grow in a day. The diamond is not formed without pressure. And the man of destiny is not born without trials. You, my friend, are being made into more. And every test is asking you one question. Do you still want it? If the answer is yes, then your actions must speak. You cannot just wish. You must work. You must train your mind to see tests, not as setbacks, but as steps forward. This is how the winners think. They see pain as preparation. They see failure as feedback. They see challenge as an invitation to rise. And that mindset alone makes them unstoppable. Because they do not fear the test, they expect it. And more than that, they welcome it.
This
So I hope you've learned something from that. Pain or failing does not rule you out, and it does not make you a failure. We go through pain to learn our lessons. We go through storms to start over again. Any perfect thing must go through a test, and a difficult one. I learned my lesson the hardest way. So can you let me be? Can you stop hammering my failures like you are my destiny? I have to do what you want and how you want it. Everybody have their journey. That was my journey. I had to go through what I went through to be who I am today. I don't know my tomorrow. Can you guys move the F on and leave me alone?
I don't know where I am complaining. I don't know where I woke up yesterday or the other day and started complaining. I'm surviving like everybody else on this app and minding my shit. If you bring your shit at my doorstep, I will put you in your place. Huwezi kukuja hapa kwangu na matusi ni kuache. Eh? I am always the bad one. I am always the irritating one. I am always the abuser. Where do I get these people to abuse them? Like yesterday, where did I get Joffrey? If Joffrey didn't come on my... Did I even know that Joffrey was in somebody's house? I thought Joffrey was coming on my life like always. We can play. I was playing games with people. So my mind was like, he's coming to play a game. Ghafla bin vu. Vita ikaanza. Na hiyo ni vita nilimaliza because I'm not talking about it. It's not important. I don't discuss such bullshit again. Anybody who didn't get their fame in 2023 on this app, you are left out permanently. When it comes to me, rule me out. Mimi siwezi pigana na mtu. Kama nilikujua kwa hii app 2022, 2023, I rule you out. Hatuwezi pigana. Tunapigana kuhusu nini sasa? Eh? Kuhusu nini guys? Even if you are looking for war, not on my doorstep. Tafuteni mtu mwingine. The pain I went through has shaped who I am today. If I cannot learn from that, then I'm very stupid. What I know, the people who were meant to kill me made me stronger. Yeah. Here I am today. Tuko tu hapa, hakuna mahali ninaenda. Sibanduki. The angels of darkness that were meant to kill me wananiona hapa and they are not happy. Inauma. Inauma when you are destined to finish somebody and that person is still alive in the same app every day, doing even better than you. We unakaa kama hippopotamus kwa kamera. That person looks petite 24 hours. Si inauma. Guys, I look even better than what I used to look at 2023. I'm healthier. I was very sick. Hiyo 2023 mnasikianga nilikuja nikakuwa famous. I was very sick. Now I look a million times better. Polished. Nimepata pesa za TikTok, tumeng'ara, tumenunua friji naongea, tuko na closet. You know me, I love tiny tiny achievements, things that make me happy. You know, when I wake up in the morning, I look around me, I have everything. I don't know why people go to work in the morning. Wewe kama unaenda job ujenge mansion na unasikia baridi kwako, hainihusu. Jaboma, you are bringing problems for me. Oh. You are making the internet not to be happy at me again. Eh? Jaboma, Jaboma, Jaboma. Every corner you go, Jaboma, Jaboma. Can you guys leave me alone? Hey. Mshajua Jaboma hapendi kelele na hiyo kelele ndio mnataka. Hampati. Hiyo kelele mnatafuta kwangu si wapi. Kila nyani apande mti polepole. Niache. Nimechoka. Anytime they see anything good around me, wataanza hivi hivi na vitu za 1900, vitu za 1900 ili watu waone how will she react. People know that kitu tu kidogo Nyako will go screaming. Jaboma! That is my favorite gift. Inauma. Wanajua huyu Nyako ukimguza tu hivi kidogo. That is how I used to be. Kitambo ulikuwa ukinitaja hivi kidogo na kufungulia war.
Twende nalo. Guys, hizi kelele huwa zinanipatia heart issues. I have told you a million times. If I scream, if I fight with people here, I always end up in bed, suffering alone out of camera. Na hizi vitu mnanipikia, it's not even worth it. Tuko 2026, 3 years after. Hizi vitu zote zinaongelelewa online zilifanyika 3 years ago. Hata mtoto uzaliwa anatembea. You move away from things. Tunakosa kila siku. Mungu huwa apin makosa zetu kwa uso zetu. Ulifanya hivi, so I'm not going to give you oxygen. Ni nini? Mimi ninawambia guys, hii 2026 hiyo mambo ya kelele nimetoka. Najua inauma sana. Inauma sana. I am being supported with the strongest team on TikTok. Inauma, eh? Team NOH and J wanakuja kwa platform ya Nyako. Hiyo ndio inawauma. Lakini hakuna kitu inawauma, ni hiyo tu. Hakuna kitu ingine. Na hiyo ndio kitu mnataka niharibu. It's not happening. It is not happening. Hao watu mnasema ni si wa address nyao, fanyeni vile mtafanya. I'm a wicked person, sawa. Are you clean? Si mmesema niko wicked? Haya, wache, let me wait for my karma. Mungu si athumani. Kama mimi ni mwenye makosa, hata ni nini? Hata ni punish. Why are you guys forcing me to talk about people here all the time? Si poa. Jaboma, usikubali kuwekwa topic kwa hii app. Usikubali. Funga inbox yako kabisa. People are crazy out here. Hey. Mimi sijibu mtu. Guys, I moved on bana. Sijibu. Fanyeni vile mtafanya. Wati nimefunguliwa vita za 1900. Watu wakuje wanipime vile niko na akili ndogo. Mimi pia nifungue microphone, nianze kurukaruka kama kitambo. I used to be stupid. Mi sifanyi hiyo ujinga tena. Ati nina address mtu. Nijikute. Nijikute. Na kama penzi I'm not addressing anybody or anything. Fanyeni vile mtafanya. Hizo maujinga za 2023, we were broke, we were jobless on this app, tulikuwa idle, no perspective, nothing. Unajua mtu ana perspective vile huwa na behave. Mtu ana perspective. Eh? Can you stop it?
Hii ni gani sasa? What is this? Hii ni nini sasa? Ni nini wangambaya na hawa mabloggers? Protect. TikTok Kenya mtatuua kwa hii app. Wacha niweke music. Jaboma, usijali.
Babys flitzen durch Wohnzimmer.
Usijali. Usijali. Hizi drama huwa zinaanza tu hivi mdogo mdogo, alafu zinaanza kunini kuboil and then it blows up. I'm not gonna let this go anywhere. If I don't comment or talk about it, hakuna kitu ita happen.
Ili Waluhya tuko nana ndio tunaenda nayo kwa campaign 2026. Na ndio tutashinda tukisema two term, two term, two term. Ndio tutashinda tukisema Mudavadi anafanya kazi, Wetangula anafanya kazi, na huku kwengine akina Ndindi Nyoro wanajenga mashule ya kifahari, na sisi tuko tu hapa kwa mashule za matope. Watoto wetu hata hawezi akapata lunch shule, wanalala njaa nyumbani, shuleni wanakuja tena wanashinda huko njaa, wakati Ndindi Nyoro anatumia the same CDF money kujenga shule na kuweka chakula kwa shule. Hii ndio akili tunaenda nayo. I'm not cheating you. Watu wa kusema tu hey, full, huyu ni wetu, huyu ni wetu, huyu ni wetu. Ah, hiyo ndio akili tuko tunayo. Anyway, sema unaenda kumeza Brufen saa ngapi juu ni kama uko na ka special wewe.
Watu official, umeenda wapi? Uko wapi? Unaweza kuja na uongo ingine tena, ama hiyo uongo ndio umemaliza nayo? Ulikuwa tuna hiyo peke yake, hakuna kitu nafanya sasa. Nyako naogopa watu kama nyinyi wenye mnamdanganya.
Mi uzuri, mi nawaambia ukweli, mimi sisemi uongo, nawaambia ukweli.
Ukweli kama umesema
Unaona hizi vitu hakuna pahali zitawapeleka. Kuongea mtu kwa live kuna pahali zitawapeleka. Furahishe watu na watu eti wanarekodi eti wanatengeneza content wao. Ni kila mtu atafute kitu atakakifanya kinampendeza, kitampea mapato. Hiyo tu, sio eti mnaongea mtu mnaongea mtu mnaongea yeye yenyewe anafanya shughuli anapata pesa zake.
Sasa nani mwenye alikwambia ati, wacha nikuulize, nani mwenye alikwambia mwenye hapa kwa hii life anatafuta mapato hapo? Nani mwenye amekwambia? Kuna mtu amekuja hapa amesema anataka mapato hapa, amekwambia wewe?
Ni umbea. Unajua umbea unapoteza muda na ni umaskini.
Sasa wewe tajiri unafanya nini hapa?
Mi si tajiri, mi si tajiri, lakini mi sitaki eti mtu tumekuja eti discussion hapa eti tunaongea mtu
Umesema wewe si tajiri na unafanya nini hapa badala ya kwenda kutafuta content?
discussion hapa ni, ni tujuane tusemaje hizi nani za nguo za Gidi zinauzwaje? Mnakuja mna support eh? Mnakuja mnanunua, si eti mnakuja eti ho fulani Geoffrey, Amanda, fulani alifanya. Ah, no, hiyo si favor, hiyo sio poa. Vitu za 2020 mnazileta mpaka hapa 2026 zinawasaidia nini?
Tofauti gani ya 2020 na 2026?
Zitawasaidia
Kuna tofauti gani?
sema mimi tuseme official, niko na shida ya mtoto wa school fees. Official tukuchangia aje?
Upate pesa ya school fees ya watoto. Hivyo ndo mtakuwa
Sasa ulikuwa unataka pesa. Useme tu kama unataka pesa wakuchangie uende.
Umekuja mchango na usemi official.
Na useme tu unataka mchango.
Ni mseme kuna watoto wawili wanaenda shule, unadaiwa arrears ya pesa ngapi?
Si nilisema hiyo kitu na akaruka.
Hiyo ndo mnafaa mfungue platform tuongee vitu vya maana kama hivyo. Kama mmekosa kufanya tap tap.
Wewe, TikTok si ATM, unasikia? TikTok si ATM, na hawa watu wote tumekuja hapa umbea ndio kazi yetu.
Mama, TikTok, mama, si
Kama umbea si kazi yako, tafuta kazi ingine ya kwenda kufanya, enda mjengo. Wanaume wenzako wako kwa mjengo, umekaa hapa kwa wanawake, unataka kubishana hapa, unauliza rent na unauliza school fees wakati wanaume wako wako saizi kwa mjengo wanafanya.
rent nimeuliza aje?
Na soprano umekuja nayo hapo, unataka ukuja hapa kutuambia mambo ya sijui oh, tuongee vitu vya maana.
Nimekwambia hivi sasa mutasema nini, museme nini, lakini wacha nikwambie hizo vitu mnasema za miaka na miaka kusengenya watu, sisipendi.
Vitu vya maana viko kwa family gathering. Wewe kama huna family gathering ya kwenu, uache kutusumbua, wacha kutuletea umbea ambao haina maana. Sisi tuko hapa kwa sababu ya mshene na mshene is our business. Wewe kama unataka mchango, enda kwa kanisa uweze kuchangiwa, enda itisha rigutu wakuja wakae watu wa nyumba kumi wakuchangishie pesa kama mtoto anaenda shule. Kama unaona kwamba school fees ni mingi, fanya family planning na bibi yako, mwambie ya kwamba utakuwa unazaa after 8 years.
Ah, Rigutu. Toba.
Mnazaa mkifuatisha fuatisha watoto, alafu mnataka kukuja kutuambia hapa mambo ya michango na nini na nini.
Na ni kweli.
Tuwache.
Yes, hii
Mamake ananiua.
Wewe ulikuwa umekuja mchango, ulikuwa umekuja mchango in the name of kutetea Nyako.
tuongeleeni mambo ya michango. Sasa tuongeleeni mambo ya michango.
Mamake ananiua.
Teremuka ende umtetee uko kwake.
Ni kuongelea watu. Watu wenyewe wenzio wamepumzika, wenzio wanakulana raha zao, wenzio wanafanya kazi, wenzio wamelala na waume zao, mnawaongea kama shit. Nyinyi watu hamna akili nzuri.
Ofisi hautakuja kutuandresa hapa. Acha kutuandresa hapa.
Kwanza huyu mama kuku ni kama akili yake imeharibika. Unaleta evidence
Wa unajua tumekuweka katikati yetu hapa.
za record.
Acha tukumbaie, tumchangie Ndera avae. Tunakuchangia Ndera tu saa hii.
Nichangieni mama hiyo, nichangieni hiyo dera, niwapee namba.
Sasa kila mtu afanye kenye anataka sasa.
Mi nitamtumia bure, niko Mombasa. Nitampa dera bure. Toba.
Ni dera hiyo, dera kwanza itanisaidia, nitalipia mtoto school. Mwache kuongea mambo za watu, wamama waambia. Kama mimi ningekuwa mtaa yangu, ningekuwa nashika viboko na wacharaza kama shit.
We ofisi, ukiuliza mwenye ameongea mambo ya watu inaweza sema ni nani na nani.
Hiyo ndio tuko nayo hapa kwa TikTok, umesikia? Wacha nikwambie nini?
Jana unajifanya kuna pesa, fanya umalaya, ukanyonga, umeua babako upate mali.
Kwa unamnyonya mboro sahi, but alikupatia wewe bwana, ulipatia
Niliuza kuma yangu ndio kuja ulao
hapa.
Anapenda someone to call
Niko live na
Hiyo ndio tuko hapa kwa TikTok, wacha nikuelimishe.
Toshana hii kidole dogo hii. Anataka aende round two, nikamwambia wewe fanya kutoka juu hata hatusaidiani.
Kwa nini hamsaidiani?
Juu sasa niko na mtoto.
Na kwani yeye amshi?
Hai, kitu inaamka lakini ni kadogo kabisa, hata inalengea tu.
Hey, vunje kuma yake. Aliambia Nyako ya kwamba anaweza kuvunja kuma yake akimtomba.
Mwenyewe alikuwa ananyonya sana, ananyonya hadi anaikwamia, anaikwamia hadi namwachia.
Kwani syllabus imekimbia huko ni wapi tena mama kuku?
We mama kuku, we mama kuku, jihadhari we maisha yako, jihadhari maisha yako mama kuku, wache umbea mingi, fanyie umbea mtaa yenu, si TikTok. Mama kuku, nimekuambia achana na umbea, umbea ikujengi, umbea ikujengi maisha yako yote.
Official. Official.
Vitu za miaka nenda rudi unazileta leo.
Official.
Official, niko na swali kwako.
Ehe, mama sawa. Gigi na
Haya, tumeongea yote, tuna analyze, tumeongea vitu zote, but niko na swali kwako. Thank you so much kwa kusimama na Nyako, kusupport Nyako, kumstiri hata kwa ukweli yenye unajua ni ukweli, anatusingi watu but umemcover tusingi watu, which is okay. But mimi Gigi Dola, most people they hate me because I always speak the truth. For how long umefuatilia Nyako?
For how long?
Yeah.
Mi labda mi nimesema labda nimekujua over one year imekuja, lakini sijaipanda live yako, nilipanda jana
Like umejua Nyako for how long?
na siku ile mlikuwa mnafanya na siku ile mlikuwa mnafanya mchango ya ule kijana sijui mama yake kijana na dem ule Masai, I don't know, mlikuwa sijui ni wapi mnafanya mchango, ndo nimekujua huko kwa mchango. Nilipanda hapo tukaongea ongea hapo, lakini si ilikuwa live yako.
Sasa official, unaona hapa TikTok tunapenda kuambia watu ukweli, lakini unaona hiyo ndio tumetoka kusema, mimi sitawahi ingilia kutetea mtu kwa sasa. Unaona we ni diehard wa Nyako, unatumia much energy kubishana na hawa kina mama Kuku, kina Othis, kina mama Othis, sisi wenyewe hapa, wakati sisi ndio tumekuwa hii TikTok kitambo, ndio tunamjua. So usitumie much energy. Oh, mama Kuku, mama Kuku ni shetani. Mama Kuku hata anaweza kukupost wewe na akakupost, anakurekodi vitu unaongea na anakupost. Hiyo ndio kazi yake, yeye ndio blogger. Mama Otis hapo namuona juu ni blogger. Kila mtu ako kwa TikTok na kitu yenye imemleta. Alafu mi kwa akaunti yangu mimi mwenyewe mimi ni analyzer, lazima niongelee vitu zenye zime happen. Mi sina content, content yangu mimi nafuatilia maisha ya watu. As long as najua kitu inaenda kuongea iko na proof ama niko nayo, I'll talk about it. Ama nataka kufeel kuambia mtu yote ukweli, nitamwambia. So that is me. So naomba tukikuwa kwa hii nini, tukikuwa kwa hii TikTok tusiwe na ile hard feelings.
Lakini mama Gigi Gigi, mama Kuku ameingia ndani sana, ameingia ndani, amesema eti Big Daddy amefanya hivi.
Naam.
Sasa hapo ndo nimeanza kukasirika mwanaume mwenzangu kwa vitu ambazo hiyo sio fair, hizo sio fair.
So okay.
Hapo sasa nimeanza kuona huyu naye ameanza kuingia deep, kuingia kufungua mpaka siri. Unakumbuka mpaka ule msichana amekuja hapa akamwambia usinitaje mimi. Umesikia? Ameanza kuingia, ameanza kutoa topic, anaanza kuingia kwa watu wengine ambao hawahusiki. Ameingia mpaka anaanza kutoka kwenda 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 kwenda. Ah, nikaona huyu sasa anaanza kuongea uongo, ndo mi nikarudi side ya wenye haki. Unajua katika hata court katika court kuna wa kupinga na kuna hata kama ni ukweli, kuna wale wanasema ni uongo na inabaki kuwa uongo na ni uongo na ni uongo na kitu ni ukweli.
Asha, uko na minutes?
Amua hivyo kwa maana mama Kuku ameanza kuharibu nani hii ile imemleta hapa, anaanza kusema huyu ni mbaya, ule ni mbaya, hata asimami pahali moja pale imemleta. Umeelewa? Na mimi ndo nimeamua nikasimama kwa ajili hizo vitu basi, kama anatoa ushahidi zaidi, hizo vitu ni za uongo, ni za uongo. Kwa maana ametoka hapa, ametoka kwa Nyako, ametoka kwa Joffrey, ametoka kwa huyu msichana, ameanza kwenda kwa mwingine, kwa Gigi, kwa fulani, kwa fulani. That is stupid. Hiyo sio, hakuna sheria najua. Umeelewa? Hiyo hakuna sheria anajua cause ametoka out of the topic.
So umeamua kutetea Big Daddy kwa sababu alikuwa anaingisha mwanaume mwenzako kwenye kesi.
Big Daddy na wengine. Sasa nimeamua kutetea wote, amapon wote, si mmoja.
Lakini hivi una taarifa kwamba Big Daddy ndiye hivi una taarifa kwanza Big Daddy ndiye aliexpose Nyako?
Hata kama amemexpose but angeingia big side Kwa zile vitu eti anafanya, zile vitu amefanya jana. Si amesema amefanya jana, amefanya hivi. Hizo hapana, hizo hapana.
Sawa, it's okay official, umeshinda. Thank you so much Zara for hurting me. Thank you so much Pau. It's okay. Official we ni mgeni hapa. I think haujajua venye hii nini inaenda, venye hii TikTok inaenda, lakini nakuombea Mungu ujue polepole tu, usijali. Mama Kuku sema kitu. Hii ndio simu naenda naye town kutoa pesa.
Kiki. Hiyo topic yenye umeleta ya Amanda na nini, mi ningependa tu kusema ya kwamba Nyako aachane na Amanda, aache kumwattack Amanda. Hata pia mimi vile tunasema hivi tushaiblokiana, atuongeangi, but yesterday Nyako was the wrong one. Kwa nini alikuwa the wrong one? Mtu akiwa na mgeni wake, yeye kuna wakati alikutana na Joffrey hiyo wakati wa pepper spray, wakakutana kwa hiyo party, lakini wakafika mahali wakakosana. So somebody can make their own friends. Na Nyako anasema hataki watu wa Ujerumani. Amanda ameenda Ujerumani chusi chusi, ana hustle, bwana akamuacha vile aliacha, pia anaanza maisha yake mpaka akuwe na social life na anafanya kazi yake. So Nyako kumwattack, aachane na yeye. Amanda anafanya vizuri kushinda Nyako. Kama ni wivu, tujue tu ni wivu yake ya kawaida, but aache kwa kumwattack. That was uncalled for. Maneno ya kuingilia watu kila mara ati unajifanya uko special. Mi niko na mgeni wangu hapa tunapendana, ati jueni rafiki mwingine tunajuana kwa TikTok, unapiga simu alafu unaniambia ninafanya nini na huyo mtu. Huwezi control watu hivyo. Vile official amesema kila mtu afanye kila kitu yenye anataka. So wewe ndo ambie Nyako aachane na watu wafanye vitu zenye wanataka. Thank you. Mama iko nini ongea? Pia ulikuwa unaongea tukakukata. Mama Kioti ama ameshuka?
Mama Oti ameshuka.
Ya mtu mwingine pia mwenye anataka kuongea aongee.
Mama Oti amesema Mama Oti amesema hawezi kaa na official. Official ni mwenda wazimu, ajui kenye anaongea.
Huyo anatakana aende kwa JP jioni, kuna kwanga huko na therapy ya wendazimu kama yeye. Hapo ndio nitamtuma. Uende ukae huko kwa wendazimu huko kwa JP. Hata naweza kuonyesha ukienda huko utasaidika.
Basi kama mkai na wandazimu,
Makuku.
Kama kuka
wacha nishuke muongee stori zenu, kwa maana sasa mmeanza kuniita mwenda wazimu kwa ajili ya kutetea wenye haki. Wacha nishuke. Gigi, tutaonana.
Official, wewe ndo unawatetea watu ambao wamefanya wenyewe hapa kwenye TikTok, wameweka nje, wameweka wenyewe nje.
Usishuke, usishuke, ukishuka tutaboeka.
Wewe nikuulize, wewe ufanye vibaya utakuja kuexpose eti una expose kila pahali una expose watu.
Hata tu tupe uondo.
Si wao wanajua walifanya, si wakicha wabaki kama ni ubaya wafanye wao ubaya wao kwa wao, wanajua ni kwa nini wanafanya hivyo.
Ngoja. Okay, basi Okay, official basi wasije hapa kwenye TikTok wakatuanikia vitu
Sio eti ile vitu
Wewe unajua
vyao nje.
watu wanafanya hivi, wewe ndo umekuwa sasa, wewe ndo vitu zako. Mimi mtu
uzuri, kila mtu anataka kutrend.
akinikuta nikifanya ubaya yoyote aniache kama mi nilivyo.
Okay, sisi
Najua ni nini nafanya. Mimi ni mtu
Hii ni
tunaongelea umbea.
mzima.
TikTok.
Umbea ni sunna my dear. Umbea ni sunna, sio njaa.
Hii inaitwa TikTok.
Ni suna imezidi.
TikTok.
Hiyo suna imezidi, hiyo suna imezidi.
Do you know,
Kwa huyu mama kuku imezidi, imepitisha level.
do you know what is the meaning of TikTok? Unaweza ongea chochote kile unataka. Sasa official, kila mtu anataka kutrend huku.
Gidi, wacha niende kwa maana hawa nimewafungia kuongea mambo yao. Wacha niende, we will talk baadaye.
Hakuna
Tutaonana ukirudi. Sawa Gigi? Ah, mama nimewafungia umbea
Sawa, my
akirudi wapi na
yao.
best friend.
atarudi hapa. Official.
Official si aseme tu anatafuta hela ya kulipia school fees.
Aende kwa Nyako, Nyako si amefungua live na anawasikiza hapa bado. Nyako anawasikiza amefungua live, ako live ya Gigi.
Chekesha kweli.
Ewe.
Anda. Ndio, it was unnecessary kwenda kuattack mtu. Saizi ameanza kucheza game zake, acheze game zake, aachane na maneno ya watu. Kama anataka tuende nalo tena tuanzane nalo. She should come out red, white or blue or red or whatever. Na tukianza tunaanza Nyako, na unajua mimi sikuachangi. Nakupeleka vizuri mpaka ukienda kunyamba mafia haitoki. Unanyamba nini hewa? Silete. Wachana na Amanda. Baada ya kutuma watu waende wamlipue risasi ya mkundu, umesahau Nyako?
Uko na evidence, Mama Kuku, uko na evidence ya kulipua mkundu?
Umesahau? Ye, niko nayo.
Tuchezeshe tuone.
Siwezi chezesha, niko na evidence. Wacha afanya aseme ni uongo. Niko na evidence, niko na nini screenshots. Siwezi onyesha hapa. Niko nazo, anajua niko na evidence. Mi kitu yenye naongeanga Nyako anajuanga niko na evidence. Anajua.
Lakini unajua Nyako haezi tuzi mtu kaa hajamuingililia. Ukimuingililia anakutuzi vibaya.
Nyako anatusingi tu mtu bora nini, alianza matusi yake bila mtu kumuingililia.
Hivyo ndo huwa anajua.
Matusi yake ilimfanya akakuwa famous. Watu wenye matusi iliwafanya wakakuwa famous, wa kwanza ni Nyako, wa pili ni Nyakwar Cheneko. Nyakwar Cheneko hata pia yeye kama si
Na mimi na mimi
Hata wewe hebu niwaulize, hata nyinyi mtu akikutusi unaweza mnyamazia?
wewe ulianza madrama drama sijui ati nini nini yake ilikuwa tofauti, matusi ilikuja baadaye.
Unamtusi.
Lakini Nyakwar Cheneko alikuja tu hapa 7 months ametusi watu, alitusi msichana mwingine mpaka akaenda viral. Ndio msichana anaitwa nani? Hata niko na hiyo recording. Hata akakuja akatudanganya ya kwamba ako na mtoto mmoja peke yake na ni kijana na alikuwa na watoto wengine. Najua na Nyakwar Cheneko ashaidanganya ni kama aka kashosho kanini kawendo aka kasema watoto wake wote walikufa na kumbe ako na watoto. Sisi tunajua hizi vitu na tuko na ma evidence msilete.
Unajua mi nampendea nini TikTok Mama Kuku? Mama Kuku ana collect evidence na ukileta mdomo tu anakuashia.
Lakini chungana na Mama Kuku. Mama Kuku sometimes video zake ni za uongo. Mama Kuku anaweza chukua video yenye ulifanya last year, okay? Alafu akakuona una trend, akakuja akaipost, huyu mama huyu, mi namjua.
Na sini yako pia.
Hebu mute, Melu family mute kidogo.
Kwani bora ni yako.
Nelu mute. Sorry, ako mbali. Zara, chungana na Mama Kuku. Mama Kuku anaweza post kitu yenye we usimwamini hivyo sana dadangu huyu. Huyu ni nyoka.
Ndio nikwambie kipindi na postingi vitu za kitambo kukumbusha hii mwaka kama saizi anapenda analia maneno ya Pikidadi ya nini ya CAPTAIN SAMMIR.
Huyu.
Na unakumbuka anapenda akikuja hapa akitusi watu bila alitusi watu mpaka akasema hana acha na sisi. Unakumbuka? Mpaka akakujanga akatuambia sijui nini ati hizi maumbwa mafisi hizi matakataka zote. Eh? Na anaanza kunini akiambianga Sabrina afunge mdomo. So wakati tunawakumbusha ukweli mnaona vibaya. Na wakati alikuwa anatusi watu juu amekaa kwa matako ya CAPTAIN SAMMIR yako anaona. Sasa mimi nawaambianga ukweli. Mi tunaenda new, tunaenda old. Hivyo tu juu mimi mwenyewe ni old. So we go new, we go old. That is for me. Hatuwezi enda new peke yake tuachane na old, tunaenda zote. Ndio tujue ukweli iko wapi. Juu kila kitu yenye unafanya inakurudianga. Wewe sikia hapo vile anapenda alikuwa anafanya. Na saa hizi vile anajifanya.
Hamtulisha, hakuna mtu anatulisha hapa. Hata mtutusi hatuwajui, we don't even know you, we don't even care about you. Yeah.
Mama Kuku, wachana na Benta anyonyeshe please.
Ukisikia unaumwa hata unasema live na utoke.
Wewe sikia yako tu hapo. Hii
Mama Kuku, wachana na anyonyeshe.
Sisi we don't give a damn.
Ana ametoka kwa leba juzi.
Hapo unasema mtupendi na sasa inaelekea 900 and iko 950,000.
kwa lepo na wako na bwana.
Bebako 170.
Mama Kuku, Ana ametoka kwa leba, mumwache anyonyeshe.
Lakini wacha nikwambie Kikidola, wacha nikwambie hii video hata hakuna mtu mwenye ako nayo, ni mimi peke yangu ndio niko nayo. So wacha nikukumbushe, hata pia ulitusiwa kwa hii video, sikia.
Daddy, come on, my love. Tulia.
Hi, hi mama Oji, mama Kuku, mimi usiniletee vitu yenye sitaki. Najua wachana na mimi mama Kuku. Mama Kuku, nataka kuenda. Nilikuwa na Mama Kuku, nataka niende niangalie duka yangu inaendelea aje, wameiunda aje, niko busy.
Ah, kwa nini umeokopa? Hii ndio nitawapostia leo mkitaka kukutana na hii video. Mlitusiwa mpaka hata ule mwenye anacheka chini ya comment section alitusiwa. Wacha tu watusi mara moja ndio tufunge.
Nayo mjadanganya hapo, mjadanganya. Nakuwa kienyeji kabisa. Kienyeji.
Okay. Nipe simu basi ni
Acha ni deal na wao.
Ah, hatuna time.
Kiburi Pro Max. Mimi ni kienyeji maji.
My love. We need to do
Ukimwi ni baya. Wewe ndio utapata, mimi ndio nitapata. Ukimwi mimi ndio nitapata. Samir is heartbroken. Of all the people, huyo ni mtu wa kuwa heartbreak. Of all the people, huyo ni
At least unaelewa hizi mambo.
Huyo of all the people. Ai, hapana. Ah.
Mama Kuku, ebu Mama Kuku, ebu enda huko usiniletee vitina.
Kuna watu wanafanya kama yeye.
Mama Kuku, ebu enda. Mama Kuku, mimi sitaki. Toka tu.
Internet hazisahau, unajua amezikusanya anytime wanakuremind.
Internet is time. Huyu mama shetani mkubwa huyu, si ndio? Huyu mama si ndiye anasanya vitu vya watu.
Ungesikia utamu.
Huyu mama huyu si ndiye anasanya vitu vya watu huyu. Huyu mwenye ananipostingi kama nakaa kama shetani huyu. Mimi namjua huyu shetani. Namuelewa. Sasa hivi anataka sasa kuniletea vishuishu, niende sasa nikumbuke ati anabenta alitusa niende nimtusi mama Kuku, acha tu. Nilitusiwa kwanza, nilisikia alisema mimi ni mweusi, hawezi jua mbele na nyuma ni wapi.
Kwanza hiyo ni madogo yenye anaongea hapa, alitusi mpaka wenye wamemlisha na wenye wamemchangia saa hii.
Lakini ujue Gigi, Mama Kuku anaongelea nini kwambie?
Gigi, unaogopa Hana? No, I don't fear Hana. I don't fear Hana. Anna, she's good. Anna, I never wanted Anna kukuwa na Captain Samir. Anna, she deserved the best. And I really thank God, like, alijua I deserve kukuwa na Captain Samir and that is it.
Na tungegojea hii video ishe ndio conclude hivyo.
Mtu mwenye
Juu hii video
Ah, mama Kuku, mama Kuku, ah, mama Kuku yenyewe basi.
ngojea tu, nataka kusikia one statement ya hapo ndani.
Mama Kuku, mama Kuku. Si unaona hivi ndio unaingilia vita ya Nyako na nani? Vita ya Nyako na Amanda. Si unaona unaingilia vita ya Nyako na Amanda.
Ah, Nyako achane na Amanda.
Mimi nilikuwa nimekaa hapa nimetulia, nimefungua live yangu napiga story zingine, wewe umeleta story ya Nyako na Amanda.
What they are not.
Unaanza kuambia Nyako achane na Amanda, Amanda ni mtoto mdogo.
Nyako ako na uji. Nyako unajua before alikuwanga anakunywa wine, sasa ameanza kukunywa whisky. Analewa sana. Nyako punguza pombe. Nilikuwa nawaambia Nyako nikalewa, mko mnajua.
Mama Kuku, acha kufuatilia maisha ya watu.
Hiyo ni life yake Mama Kuku, ni life yake, mwache anywe akitaka.
Lakini sasa huwezi lewa na unakuja kutusi watu. Huwezi lewa na unakuja kutusi watu.
Aki huyu mama.
Mama Kuku bwana.
Akikuja kama amelewa aenda alale.
Hi Rocky. Aki huyu mama.
Huwezi lewa na unakuja kutusi watu.
Mama Kuku ni na vitina. Aki mama Kuku kanga.
Mama Kuku, kila mtu ana past. We all have a past.
No, hii si pasi ya ni mrefu chakari bana.
Tunajaribu kuwa watu wazuri in the future.
Yeye ni mrefu chakari. Lakini yeye anapenda, kwa nini hamtaki kusikia?
Ndio nime aki ndio. Kwa nini unataka mimi nisikie vitu nimeongelewa niume?
Kiki, Kiki, umeona vile Lady Jacqueline alikuwa anatusi anakisi mwanamke mwingine, anakisi mpaka huyo mwanamke ako na ulimi kubwa anataka kuuma mapua yake.
Excuse me, excuse me, umeona wapi na ni nani?
Wacha nikuonyeshe. Tunaonanga ni evidence.
Ai,
Acha one. Mpaka nilishtuka na hiyo ulimi.
Mama Kuku jamani.
Sasa nimewawekea hapo Geoffrey yaka anakisi Sandra na Lady Jacqueline amekaa sana kwa mdomo ya huyo mwanamke.
Hebu niambie niende wasitupotezee account. Hebu niende ni wapi huko? Mama Kuku. Mama Kuku, si leo ukuje send your number Kenya.
Eh?
Yes baby, send on my Kenyan number.
Leo niko free lakini nataka kuenda kufanya shopping kidogo. Acha nikuonyeshe. Oh my God.
Mama Kuku, usioneshane account yangu iende. Wacha niende kwa account yako nione.
Hiyo si account, hiyo si kitu mbaya ya nini?
Mama Kuku.
Ya kwenda na account.
Mama Kuku, si tutakuja kwa Facebook yangu. Zara, do you have Facebook?
Ya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.